Mchawi anitafute, sifanyi matani, na sijajua ni kwa nini tangia nianze kuhubiri hapa sijaona mchawi hapa, na ninatamani hata siku moja asimame katikati ya watu aniambie, "Pastor, mimi ni mchawi," alafu nimwambie nimekupa mamlaka niroge, alafu mimi nikuroge, tuhesabu nani anakufa kwanza. Amen. Afanye uchawi wake kuniua, mimi nifanye yangu kumuua, alafu nani atakufa? Na mtu asishikwe. Hakuna mtu anashikwa na polisi, iishe hivyo tu. Leo hii upokee mwili wa Yesu na damu ya Yesu na ufunguliwe kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Natamani nikupe microphone alafu nitakuongelesha mambo mengi huko mbele mbele, lakini wakati nafundisha kama kawaida, ninaomba tu unisikilize zaidi kuliko vile unavyotamani nikusikilize zaidi. Amen. Faida yake ni nini? Wakati ninamshauri mwenzako, ukisikiliza kwa makini, kuna mengi utajifunza, au utaniuliza swali, utayafanya na utabarikiwa na utafunguliwa. Mama, si tuanze na wewe. Umekuja peke yako? Umekuja peke yako? Unaitwa nani? Keti mamangu.
Kwangu ni Makueni County.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Munenguku.
Umekuja peke yako?
Eh.
Unafanana na huyu mtu, sijui umemtoa wapi.
Tumekutania hapa, sikuja na yeye.
Umekuja naye?
Tumekutania hapa.
Na mnafanana na huyu?
Eh?
Kwa nini unafanana na huyu?
Tumekutania hapa.
Mwanangu, siku ile utazeeka utafanana na huyu mama. Wewe unamjua? Ni nani wako? Na mama anasema mmekutana hapa.
Ni mamangu mzazi, anakuanga mshauri, mjeuri.
Ha? Anakuanga mjeuri?
Eh.
Kwa nini? Mama anasema mmekutana hapa.
Yeah.
Mama, unafanana huyu mtoto wako, akizeeka achukue hii picha yako aweke kwa ukuta, atakuwa hivi hivi.
Na mimi niko na shida mingi, unaweza kuniruhusu niseme?
Nimekupa ruhusa.
Niko na shida mingi. Iko watoto wangu wawili wako ng'ambo. Huyu ndiye alienda kwanza.
Ah?
Huyu ndiye alienda kwanza ng'ambo. Na wa pili akaenda.
Na huyu ameenda ng'ambo na anaishi peke yake. Bwana wake ako wapi?
Lakini miaka 11 amepotea, simuoni.
Huyu?
Ah ah. Mwingine.
Huyu bwana wake ako wapi? Simuoni.
Ana bwana.
Huyo mwingine miaka 11 humuoni?
Simuoni. Nikimkumbuka nalia.
Umesikia hiyo statement? Tafuta microphone nyingine umpe huyo. Natamani muelewe kile mama anasema. Mimi wale watu uguza moyo wangu ni hawa na hawa. Hawa nikiwaona akili yangu huwa inanyamaza. Hawa nikiwaona akili yangu huwa inanyamaza. Nyinyi nikiwaona tunapigana. Lakini tunapigana kwa uzuri, si kwa ubaya. Umesikia hiyo statement?
Nimesikia.
Si, hataki pesa. Akikumbuka kwamba haoni ndugu yako analia, si kwamba umsaidii kifedha.
Niko na shida ingine.
Ah?
Niko na shida ingine.
Anasema nini?
Anasema ako na shida ingine.
Ako?
Ako na shida ingine.
Shida nyingi, nyingine.
Shida ingine iko mtoto wangu kitinda mimba.
Ana?
Mtoto wangu kitinda mimba. Ni askari lakini anakunywa mpaka hata karibu kuvutwa. Karibu kuvutwa kazi.
Karibu kufutwa kazi.
Na wakati huo ako Siaya, amepelekwa Siaya.
Amepelekwa Siaya.
Niko na shida ingine.
Sema tu, nimekupa ruhusa.
Kuna simu nyingine yangu ilipotea hapo simu hapo karibu nyumbani.
Nini?
Huko nyumbani. Sasa sijui yule amechukua, sijui nitafanya nini nipate.
Mbona unakuja sura? Naongea na mama, simu yake imepotea hapo nyumbani. Hajui nani.
Niko na shida nyingine.
Sema.
Iko shamba yangu nilipokonywa na mtu.
Shamba?
Nikapokonywa na ndugu yangu.
Ndugu yako wa tumbo?
Tumbo moja.
Amekupokonya shamba?
Amenipokonya shamba.
Kwa nini? Kwani unaishi kwenu? Unaishi kwenu?
Mama anaishi kwetu.
Bwana alikufa nikarudi nyumbani.
Kwa nini unarudi nyumbani?
Bwanangu alikuwa hakukuwa na shamba.
Ukienda unaenda kuendanga.
Hakukuwa na shamba.
Si ununue huko, unarudi huko nyumbani. Mama, msichana akirudi kwao anapunguza heshima, akiwa kwake anaongeza heshima. Ukiwa na mtoto mvulana akiwa na miaka 35 anaishi kwa nyumba ni aibu. Ni lazima kijana ajenge hapo nje, si ndio? Hiyo ndio heshima. Vile vile msichana akitoka kwake huko kwa kina bwanake akija kutembelea mzazi ni heshima. Sasa unafungia hawa kuolewa. Unafungia hawa kuolewa. Na ni warembo kama wewe na umewafungia kuolewa.
Sasa
Sababu ukirudi huku nyumbani utazozana na ndugu zako. Utakosana ndugu zako. Yeyote ambaye ako hapa, hata kama hauna mume, wacha kurudi huko kujenga huko kwenu. Huko si kwenu. Mungu akupe shamba la kwako ujenge, uwe na heshima.
Amen. Nilikuja nyumbani nikanunua shamba langu ya eka 14 na ndugu yangu tulikuwa karibu, akaniambia tubadilishane.
Mbadilishane.
Tubadilishane. Yake ni eka 7, yangu ni eka 14. Sasa kubadilishana, nikamwambia niongeze, akakataa. Bahati mbaya huyo ndugu wangu akakufa. Watoto wake wananikataza shamba.
Watoto wake wamekataa kukupa.
Kunikatia.
Mama anasema kweli.
Hiyo mama anaongea ni ukweli.
Anaongea ukweli.
Yeah.
Mama, uko na shida nyingine?
Shida ni hiyo tu.
Zimeisha. Asante. Wewe tafuta picha ya huyu mama. Siku ile utazeeka hivi tu. Hii ndio original picture yako.
Naelewa.
Ah?
Naelewa.
Sawa. So mama, nataka nianze na huyu alafu nikusaidie na nisaidie familia yako. Sawa?
Asante.
Pastor, ningependa uombee mamangu.
Nashukuru sana.
Amekaa kwa muda mrefu sana halali, lakini hiyo ni siri yake, isipokuwa kila mtu anajua nyumbani.
Huyu unasema?
Ninasema tafadhali uombee mamangu. Amekaa miaka mingi sana halali. Yeye ni siri yake asemi, lakini sisi sote tunalia halali. Ako na shida yake.
Shida gani?
Hiyo ya kutolala na hakuna mtu anajua kwa nini halali.
Mama,
Tafadhali scan mamangu.
Kwa nini ulali? Kwa nini haulali?
Ati kulala? Sijui, pengine ni ugonjwa wa mwili.
Ha?
Pengine ni ugonjwa.
Haulali.
Shauri ya matatizo.
Kwa nini haulali?
Mimi nalala tu.
Je, msichana wake alisema mamangu ni jeuri. Nyinyi mnafikiria kwa nini halali? Nitawapa spiritual verdict.
Sitaki kuongea vitu vibaya kuhusu mamangu mzazi, Lakini watu husema kuna ile kitu ya nguvu za giza kinamzuia asilale. Na mama, tafadhali nisamehe.
Okay, watu wanamuita mchawi.
Na hiyo kitu imenisumbua miaka mingi sana. Hakuna pahali sijaienda. Na kwetu tu peke yangu ndio tu niko na mwangaza, nasaidia wale wengine
Wewe ndio unasaidia hao wengine.
kabisa wote.
Kwa nini?
Kwa sababu tumelelewa na shida kubwa sana. Wakati mama alirudishwa nyumbani, tulikuwa tu wanang'ang'ana na ndugu yake.
Okay. I want you to be sober enough. Sawa?
Asante.
And pick it from what I tell you, not what you perceive. Watu wakisema nguvu za giza zinamshinda mamako kulala, tick. Mama ni mchawi, X. Nini inafanyika? Mama alitembea kwingi akitafuta msaada, zinamdhuru sababu ya hizo altars.